Chiza omere gwako mayo gotunzage chiza.
Tunapomzungumzia Bhudodi, cha kwanza kabisa ningependa kusema kwamba namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunikutanisha na vituo vya Faraja FM na mashabiki wote kwa ujumla wanaoitegea sikio Radio Faraja FM kuanzia hivi sasa. Kwanza kabisa ningependa kujitambulisha kwa majina, najulikana kama Joseph Samson Bhudodi, ni mzaliwa wa kanda ya Ziwa, sehemu moja inaitwa Nyanguge, lakini nimehamia Tabora, ndo ninakoishi sasa hivi Tabora, makazi yangu yako Tabora na kazi zangu nafanyia Tabora. Kwa hiyo Bhudodi kama Bhudodi ni jina ambalo nimelisi kutoka kwa babu yangu, kwa hiyo ndo jina nalotumia kwenye sanaa, Bhudodi kama Bhudodi.
Sawa, kazi ya sanaa umeianza lini na kwa nini uliingia kwenye mziki wa nyimbo za asili na sio Bongo Flava na mziki mingine?
Kazi ya sanaa nimeianza 2018 ndo nikaianza kazi ya sanaa ambayo nilikuwa shule ya sekondari Kongolo pale, ndo nikaanza kuimba Bongo Flava. Baada ya kuimba Bongo Flava ikafikia kipindi sasa nikakaa nikatafakari kwenye 2000, nikafikia nikatafakari kwamba sasa mziki wa Bongo Flava umekuwa ni mziki ambao wengi wanautafasiri kama ni mziki wa kihuni. Baada ya kuona kwamba watu wengi wanaimbia mapenzi sana, nikatafakari nifanyeje ili kipaji changu nisikipoteze. Nikajaribu kufuatilia game la mziki wa asili, ambako nikaona mziki wa asili kidogo ndo mziki ambao pekee umebaki unaofikisha ujumbe kwa watu na unasikilizika, hususan kwa kabila letu la Kisukuma. Ndo nikajikuta nimeshawishika kuingia katika game la mziki wa asili kupitia vishawishi hivyo vya kuelimisha.
Kabla hujaingia kwenye mziki wa asili ulikuwa na nyimbo ngapi za Bongo Flava?
Kabla sijaingia kwenye mziki wa asili, kiukweli nilikuwa sijawahi kurekodi kutokana na kwamba mazingira tuliyokuwa tunaishi yalikuwa ni mazingira magumu sana, na mtu mpaka akakuamini kwamba huyu ana kipaji walikuwa ni wachache. Tuseme katika mazingira niliyokuwa naishi kule kulikuwa hakuna mtu ambaye angeweza kunisupport na kuingia katika game la mziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo sikufanikiwa kurekodi, lakini shuleni kama shuleni nilikuwa nilijulikana kama msanii wa shule na nilishiriki kutengeneza wimbo wa shule pale Kongolo Secondary School ambayo iko wilaya ya Magu mkoani Mwanza pale.
Mapokezi yalikuwaje kutoka kwenye mziki wa Bongo Flava kuingia kwenye mziki wa nyimbo za asili?
Kiukweli mwanzo nilipokuwa naanza ilikuwa kama mzaa mzaa vile, maana ilitokea harusi huku kwa kaka, kuna binamu yangu naishi naye huku Tabora, ilitokea harusi pale nyumbani. Sasa wakahitaji watafute msanii, nikamwambiaje, lakini hizo hela mnazompa msanii, hebu naombeni mnigaramikie mimi audio na video ili niweze kutengeneza wimbo. Sasa wakanidharau. Sasa katika ndugu, kwenye vitu kama kwenye sherehe kama zile waga kuna michango inayohusika. Sasa ule mchango wangu mimi nikamwambia, sasa hebu mnitoe mimi kwenye mchango nijisimamie nitengeneze wimbo na nyinyi mfuate huyo msanii wenu ambaye mmemwamini nyinyi. Wakanikubalia kwa kunibeza beza hivyo, lakini mwisho wa siku kazi yangu ya kwanza kabisa ilikuwa ni kazi ya kwanza ya harusi ambayo nilitengeneza kwenye hiyo harusi ya brother, na nilipoimba wakamleta na msanii ambaye walikuwa wamepanga kumleta, lakini cha maajabu yule msanii ni msanii mkubwa, lakini mimi ndo nilipokelewa zaidi kuliko yule msanii. Kwa hiyo tokea hapo ndo wakapatikana wadau sasa wakahitaji kunisapoti, walinisapoti, nikaimba nyimbo nyingine zaidi na zaidi, hadi leo bado wananisapoti sapoti japo kibishi kibishi hivyo hivyo. Kwa hiyo kiufupi mapokeo yalikuwa ni mazuri sana, namshukuru Mwenyezi Mungu hadi hapa nilipofikia hapa.
Sawa, na mpaka sasa hivi una nyimbo ngapi?
Mpaka sasa hivi kuna nyimbo kama 16 hivi.
Kufikia kwenye hatua ya nyimbo 16, ni changamoto gani ambazo unazikumbuka ambazo umezipitia zilikuwa zinakukabili na zinasababisha kutofanikiwa zaidi katika safari yako ya sanaa ya muziki wa nyimbo za asili?
Changamoto kubwa kabisa ipo kwenye mtaji. Unajua kaka, mziki wetu unahitaji mtaji. Mziki wetu umetokea kuwa na vita nyingi sana kiasi kwamba ndio maana unasikia wasanii wa asili, unaweza ukauliza swali kwamba kwa nini wasanii wa asili hawafanyi kolabo? Unaona, unajikuta kuna wasanii wenzetu ambao walishagatangulia kwenye game, akiona kwamba anaelekea kwenda kushuka kiwango, itabidi sasa afanye juu chini kuangalia ni nyota ya nani anayewaka huku chini, ili afanye naye kolabo, na mwisho wa siku unajikuta huyo msanii nyota yake imechukuliwa kimazingira, yani kimiujiza. Unajikuta wewe huwezi kuendelea, unabaki pale pale. Changamoto nyingine niliyokuambia ni mtaji. Unaona, mtaji, mziki wa asili, mziki tuseme tu mziki wote ule unahitaji mtaji kiasi kwamba Kwenda kurekodi, kupata video nzuri zenye quality, zenye kiwango ambazo zinaweza zikaangaliwa na watu na watu wakakubali kwamba huyu ni fulani, inahitaji gharama. Nilichokuwa nakiomba zaidi mimi kwa sponsor au watu wanaonisikiliza kwa sasa, kama kuna watu ambao wanafuatilia mziki wa asili, hebu wajaribu sasa kujitokeza angalau kupush mziki wetu ufike sehemu fulani. Kuna watu wengi wana vipaji, lakini changamoto kubwa iko pale kwenye mtaji, kwenye capital.
Mtaji ni changamoto kwako, na mpaka sasa hivi hapo wewe ulipo, kuna shughuli gani nyingine ambayo unajishughulisha tofauti na sanaa?
Tofauti na sanaa, shughuli zangu mimi ni kilimo. Tofauti na sanaa, shughuli zangu ni kilimo. Natumia kilimo cha bustani, yani bustani, sitegemei mvua, nategemea bustani.
Kazi ya sanaa kwa sasa hivi unaionaje tofauti na kipindi kile ulipokuwa unaanza?
Bado niko njia panda, maana inafikia kipindi nakata tamaa. Kwa mfano nikitolea mwaka jana nimejaribu kujipush kwa kutumia nguvu zangu, nikatoa albamu. Albamu moja ilikuwa inaitwa Pole Nchoji, ilikuwa imeshika nyimbo kama 7. Ile albamu ilinikosti kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba ile hela niliyoiweka kwenye ile albamu ningeamua nitumie kwenye biashara zangu, ningekuwa katika stage nyingine sana, kiasi kwamba ukimsimulia hata mtu anaweza akakuona kwamba anakuchukulia kwamba huyu ni mjinga, kwa nini hela alizozipata hizi ameziweka huku badala ya kuamua kutumia zile hela kuzalisha mambo mengine. Unaona, lakini inabaki ni siri yangu tu kwamba kwa kuwa sanaa naipenda na ndio ni kazi niliyoichagua, hamna namna, ipo siku Mungu ataniinua na mimi nitafika sehemu fulani. Kwa hiyo kiufupi, kazi ya sanaa kipindi naanza mpaka sasa hivi, naweza nikasema kwamba sasa hivi angalau Mungu amesaidia, najulikana sehemu mbalimbali, tofauti na mwanzo ambapo nyimbo zangu zilikuwa zinajulikana ukanda wangu tu.
Mara ya mwisho kutoa wimbo ilikuwa ni lini?
Tuseme ni miezi miwili iliyopita hii.
Ilikuwaje katika mapokezi ya mashabiki zako?
Yaani kiufupi, kila nikiachia nyimbo nashukuru Mungu, kila ninapoachia wimbo unafika sehemu ambazo nilikuwa sitegemei kwamba wimbo wangu utafika maeneo yale. Kwa hiyo kiufupi, na mimi unanipa matumaini kwamba kumbe Mungu anasaidia kadri ninavyozidi kuendelea mbele na kazi zangu zinazidi kutambulika na jina langu linazidi kutambulika zaidi.
Katika muziki wa nyimbo za asili kuna changamoto mbalimbali ambazo zinasababisha wasanii kutoonyesha tu ushirikiano kwa pamoja. Ni nini ambacho ungependa kuwashauri wasanii wenzako?
Mimi ni mtu tofauti kabisa ambaye siamini mambo ya kishirikina. Kwanza kabisa siamini kwamba kuna ushirikina, japo tunaufanya kwa sababu tuliukuta. Unaona, na washauri tu wasanii wenzangu kwamba hebu tuitoe ile zana ya zamani ili tujaribu kupush mziki wetu utoke sehemu uliopo tuubadilishe uende katika sehemu nyingine. Ina maana kama ni kushirikiana kutengeneza kitu fulani ambacho kinaweza kikaleta tija kwa wanajamii na wakakisikiliza wakaelewa ni nini kinachozungumziwa. Unaona, tufanye vitu kama vile pale. Yani kiufupi na washauri tu wasanii wenzangu, hebu tuitoe ile zana ya zamani, tuamke sasa na sisi wanaasili, tupush mziki wetu, mwisho wa siku uje usikike hata kimataifa. Basi
Una imani ni zana ipi ya zamani ambayo bado inawafelisha wasanii wa nyimbo za asili kutokufanikiwa?
zana kubwa kabisa kaka, kama nilivyosema pale mwanzo kwamba ushirikina ndio zana tunayoshikilia sana sisi wasanii wa asili.
Wakiachana na ushirikina na kumfata Mwenyezi Mungu kwa kusali katika sanaa yao watafanikiwa zaidi.
Yaani endapo tungekuwa kama mimi kwenye akili zangu, Mwenyezi Mungu anaweza kila kitu. Maana hata hao waganga tunaowafuata na wao wanamtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa nini sisi tusiende moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu? Kuna kipi kinachoshindikana? Kwa sasa ningependa kuwaahidi mashabiki kwamba mwezi wa 11 kufikia tarehe 20 nitakuwa tayari nimeshaachia nyimbo kama 2 mpya tena.
Asante. Na mimi nikushukuru sana na nikukaribisha sana katika studio za Radio Faraja.
Aisee, nashukuru sana na nashukuru sana, na nachokiahidi kwamba baada ya hizo nyimbo kuziachia, mara ya kwanza kabisa nitafika hapo studio, nitakuwa live kabisa, nitaomba niwe live. Mashabiki wa mkoa wa Shinyanga naomba wategemee, tuombe Mungu mwaka kesho kuanzia mwezi wa 7 tunaweza tukawa pamoja kama Mungu atajalia.
Wakilisha wa Komolo, sambaza upendo,